Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kati ya Benjamin Mkapa ilizinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Oktoba 13 mwaka 2015 kwa lengo la kusogeza huduma za kibingwa na ubingwa bobezi kwa wananchi. Hospitali hii imekuwa ni kielelezo kikubwa cha mageuzi ya sekta ya afya nchini kwa kuwa na huduma za kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni hospitali yenye vitanda takribani 400 na ina uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya milioni 10 kwa kanda ya kati pekee. Miongoni mwa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi inazotoa ni pamoja na upandikizaji wa figo, upandikizaji uloto kwa watoto wenye selimundu sickle cell. Hapa ni kliniki ya viongozi, yaani Executive Clinic. Kliniki hii ni maalumu kwa ajili ya viongozi ambao huja kupata huduma. Viongozi ambao hutibiwa hapa ni viongozi wa serikali. Hufanyiwa uchunguzi na baadaye huunganishwa na madaktari husika kulingana na changamoto walizonazo. Jambo la kuvutia zaidi, kliniki hii ina maeneo mawili ya kupumzika viongozi wanaposubiri kupata huduma. Hii ni kliniki ya masikio, pua na koo. Ni kliniki yenye vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kutambua na kutatua changamoto za masikio, pua na koo. Hospitali ya Benjamin Mkapa ina vyumba 10 vya kisasa vya upasuaji. Upasuaji unaofanyika ni upasuaji wa kibingwa bobezi kama vile upasuaji wa moyo, upandikizaji figo na upasuaji kupitia matundu madogo, kitaalamu huitwa laparoscopic surgery. Mbali na upasuaji wa kibingwa bobezi, kuna upasuaji wa kawaida hufanyika kwenye vyumba hivi. Hospitali ya Benjamin Mkapa ina kitengo cha uchujaji damu. Kitengo hiki hudumia wagonjwa wenye changamoto ya figo. Mashine za uchujaji damu zinahudumia wagonjwa kwa awamu mbili kwa siku. Wagonjwa wanaohudumiwa ni kutoka mikoa ya kanda ya kati na mikoa jirani. Na mpaka sasa wagonjwa 36 wamepandikizwa figo toka huduma ilipoanzishwa mwaka 2018. Huduma hii ni endelevu. Maabara ya hospitali ya Benjamin Mkapa ina ithibati ya kimataifa ambayo inatambulika kwa ubora kimataifa. Ina mitambo ya kisasa yenye uwezo wa kuchunguza na kutambua matatizo mbalimbali ikiwemo magonjwa ya figo, selimundu, saratani na culture. Bodi hizi zinapokea viongozi wa ngazi mbalimbali pamoja na raia wenye uwezo wa kumudu gharama. Wodi hizi ni za kisasa na zenye utulivu, mgonjwa na uwezo wa kulala na msaidizi wake. Wodi hizi zinahudumia wagonjwa wenye changamoto za mfumo wa mkojo, tezi dume na mawe kwenye kibofu cha mkojo. Pia zinapokea wagonjwa wenye magonjwa mengine ambayo hayahusiani na mfumo wa mkojo. Hii ni famasi ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Wagonjwa hufika kuchukua dawa kulingana na maelezo ya daktari aliyemhudumia. Mgonjwa anapofika hapa huchukua namba ya foleni na kusubiri kuitwa kwa ajili ya kupatiwa dawa. Kitengo cha upandikizaji uloto kilianzishwa rasmi mwaka 2023 kwa lengo la kutibu watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa selimundu. Ni hospitali pekee inayotoa huduma hii katika nchi za Afrika Mashariki. Tangu kuanza kutolewa kwa huduma hii, watoto 8 wamepatiwa huduma. Kati ya watoto hao 8, watoto 4 wamepona kabisa. Katika idara hii, serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwa kununua mashine za kisasa ambazo ni ultrasound, X-ray, mammography, CT scan na MRI. Kikubwa kwa kununua mitambo ya kisasa inawezesha wananchi kupata matibabu ya uhakika na kwa uharaka. Kliniki hii inatoa huduma za magonjwa ya moyo kwa watoto na watu wazima. Hadi kufikia sasa wagonjwa 921 wamefanyiwa uchunguzi wa mishipa ya moyo, 15 wamepandikizwa betri kwenye moyo, watoto 22 wamezibwa matundu kwenye moyo, watoto 32 wamepatiwa matibabu ya moyo kwa kufungua kifua, 79 Wamewekewa vizibua mishipa kwenye moyo, stents, na watu wazima 7 wamefanyiwa matibabu kwa kufungua kifua. Idara hii ina mtambo wa kisasa wa cath lab. Mtambo huu unatumika kufanya uchunguzi wa mishipa ya damu. Kwa kuwa hospitali ya Benjamin Mkapa inatoa matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi, hewa tiba huhitajika katika matibabu ya wagonjwa. Serikali imewekeza mtambo maalum wa kuzalisha hewa tiba, huzalisha mitungi 200 ndani ya masaa 24.